Ongea na sister.
Aki nasikia vibaya lakini sasa nitafanya nini?
Eh?
Nasikia vibaya lakini sasa nitafanya nini?
Si amekuka. Huyu anaweza sema kitu kweli, anaongea vizuri. Ulikuwa?
Hapana.
Hey. Are you okay? Hey. Aki she's
Anaacha hadi suitcase inataka kuanguka bana. Magudi gudi.
Ah, huyu ni sister yangu, lazima nimpange.
Lazima mpa.
Lazima tupangane huko nje.
Nilikuja abruptly because nime lose communication na yeye for like a month, hajakuwa online. So I think maybe has a problem na simu or something. Na pia kuna vitu nilikuwa nafaa kuconfirm na nyumbani pia. So nikasema acha tu nishikanishe zote, nikuje nimuone, nione mahali nyumba imefikia, venye alipanga maneno. Yes, and then I go back to work.
Oh.
Mm.
So unamtrust that much.
Yes. Yeah.
Oh my God, akiacha.
Look, ona picha zenye Mark amenitumia. This is not my house.
But unaona design ni hiyo. Design si unaona ni hiyo.
But it's not the same one. Iko na gate ya mabati.
Eh.
Who are you? Hey, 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 hey.
Kwani rada?
What's happening?
Happening.
What's happening? Nini?
Mark, what are you doing? Unafanya?
Umetoka wapi guys?
Kwani mko huku juu?
Baby,
Umetoka wapi?
Who is this?
hebu ngoja, who is she?
Wait.
Who is this?
Who is she?
Wait.
Ni anafanya kwa nyumba ya sistangu?
Na wewe ni nani?
Ah, ah, ngoja.
Mbona namuita babe? Mbona naita mtu babe?
Msipigane, msipigane hapa.
There's not much to do when all
So welcome back guys to Hussein TV. Bado tunangojea ike. Daktari amesema yuko mbali. Daktari, si umesema hivyo?
Ah, yuko mbali anakuja.
Yuko mbali. So guys, wenye waja subscribe pale, make sure umesubscribe, comment down below, share pale kwa marafiki zako, basi waambie pia wa subscribe ndio na wafinye notification pale, ndio tukiweka the next episode unakuwa kwanza. Na wengine wamekuwa wakiniambia hapo Hussein, unasoma comments zetu, make sure unaleta episodes mrefu mrefu pale. So niko in kuwashughulikia, ni make sure kila kitu naileta ikiwa moto venye mnaitaka, au sio? So make sure umesubscribe, comment down below what you think, na kila kitu itakuwa fresh. So daktari amesema hapa hivi bado tunangojea msichana wetu afike Tina, lakini bado mlikuwa mnajua bado akili yake haijakuwa sawa, so daktari peke yake ndiye anaweza mcontrol pale, alafu tujue itakuwaje. So wewe umesema ukweli, umekwama hapo, umepewa adhabu kidogo, bado umeona kazi ya daktari, umeona ni moto.
Eh, nimesema. Eh. Mm.
So daktari ni moto, na hiyo ni kionjo tu peke yake. So ni vizuri sana ukirahisishia daktari kazi, na pia ukiwa on your safer side kama kuna kitu bado unaficha juu daktari bado hajaridhika na chenye umetuambia, juu hata mimi sijui ukweli ni gani, yeye ndiye anajua mambo ni gani ambayo inaendelea. Ni vizuri utuambie kama kuna kitu ambayo unajua unaficha, itakuwa sawa sana ukituambia.
Hiyo tu ndo ukweli yangu yote yenye nimesema. Na tumesema tutarudishia Nila vitu zake. Eh.
So Nila, sister yako ako njiani anakuja anakaribia kukuja, daktari venye amesema. So what do you expect? Wewe unaona anatuambia ukweli?
Okay, sitaki kujua nani anasema ukweli because hata nikimsikiza maybe naweza pata negative vibes.
Hata ndio huyo amefika.
Niliwaambia. Niliwaambia anakuja.
So huyu bado hajabadilisha state yake.
Mm.
Ako hivi tu bado.
Amekuwa tu hivi tangu ile siku.
Tangu ile siku.
Mm.
Nila, unataka kuongea na sister yako?
Aki nasikia vibaya lakini sasa nitafanya nini?
Eh?
Nasikia vibaya lakini sasa nitafanya nini?
Si amekuka. Huyu anaweza sema kitu kweli, anaongea vizuri. Ulikuwa?
Hapana.
Hey, are you okay? Hey. Aki she's not okay. Aki she's just laughing.
Na hivi ndiyo amekuwa tangu ile siku. Unaona mambo ya daktari, unajua ni vizuri. Daktari itabidi afanye jambo juu sasa.
Aki does she deserve this? Najua alinikosea lakini sasa lazima ikuwe portion yake.
So hakuna mtu mwenye amekureach out kuhusu ama wajui hata ako hivi.
Hakuna.
Na amekuwa akilala kwa nyumba ama amekuwa wapi?
Ah, anatokanga tu hata hakangi kwa nyumba.
Na
Si pia wao walitoka ama walirudi pia?
Hapana, wamekuwa na wao.
Wao watatu.
Anakujanga then anatoka anaenda anaanza kuzurura.
Sasa hii mnakaa kwa nani? Akiwa kwa hii situation.
Oh.
Sasa yeye hakuangi kwa nyumba, yeye anatokanga tu anatembea, anaenda anaokota vitu. Sasa tumekuwa tukikaa huko.
Na bwana yake na watoto.
Ule bwana yake mwenye anasemanga ama kwangi hata na bwana.
Walikuwa wameachana. So ni watoto tu wako.
Oh.
Oh, watoto tu. Watoto waje wameona mama yao akiwa hivi.
Ah, tujakubali wamuone hivyo.
So wakaingi kwa hiyo nyumba hata.
Hapana.
Wanakaanga kwa mnakaa tu kwake tu lakini anatoka toka akienda akirudi.
Eh.
So daktari, huyu msichana amefika hapa hivi na huyu anasema ukweli.
Yeah.
Nani ndiye atatuambia tujue ukweli before ufanye mambo yako? Kuna kitu yenye huyu anajua yenye tunaweza panda kujua, daktari?
Sasa kama huyu hawezi sema ukweli, kama hawezi sema ukweli, huyu anaweza tuambia ukweli.
Mhm. Yeye anaweza tuambia ukweli.
Atatuambia ukweli.
Atatuambia akiwa hivi ama
Hapana, hawezi tuambia akiwa namna hii. Sababu akiwa namna hii amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Ya, lazima nimrudishe akuwe sawa ndio aweze kuongea ukweli. Yeah.
So Nila, daktari anataka kurudisha huu ukweli, kuna mambo yenye huyu ako nayo yenye asi hatujui. Unaonaje? Arudishwe sawa kwa sababu huyu anasema amesema ukweli yake. Unajua ni vizuri si daktari atuambie kila kitu yenye ina happen.
Akirudishwa sana, mimi nitapata chenye nataka ama itakuwa tu the same?
Akirudishwa sawa atasema.
Nauliza, akirudishwa sawa mimi nitapata chenye nataka ama itakuwa the same?
Akirudishwa sawa, kuna mambo atatuambia ukweli. Mbona hizo vitu zilipatikana hapo ndio tunasikia alikuwa anaishi pale. Sasa hiyo ni mambo yenye pia yanafaa kutuelezea nini ilikuwa inaendelea ndio tujue.
Na kurudishwa sawa na nisipopata pesa yangu nini itafanyika?
Hapana, pesa lazima utarudi. Daktari ako hapa.
Sawa.
Si yule ameenda kuleta mtu wa transfer na alete pesa. Pesa lazima itarudishwa basi ndio kila kitu ikuwe sawa.
Okay.
So daktari utafanya mambo yako arudi sawa huyu.
Naweza fanya akuwe sawa ndio aweze kutuambia ukweli.
Ndio aweze kutuambia ukweli.
Eh.
So tusonge kidogo.
Utaongea? Utaongea, utatuambia ukweli? Asipotuambia ukweli.
Huyu ako tu zake huyu. So daktari, wacha tusonge kando, daktari afanye mambo yake kidogo. Akirudi sawa basi itakuwa fiti. Na aweze kutuelezea.
Kunaendelea nini? Niko wapi?
Hmm?
Niko wapi?
Umeona?
Mbona mimi ni mchafu? Eh, Nila, mbona mimi ni mchafu? Kunaendelea aje? Nafanya nini hapa? Na hizi ni nini? Hizi ni nini?
So hujui hizi vitu zimekuwa kwa kichwa?
Ah ah. Hizi ni nini?
Am I the only one who is surprised?
Hizi ni nini?
Acha nikusaidie kutoa, pole.
Unakumbuka mwisho tulikuwa na wewe wapi?
Nilifika huko aje?
Eh?
Mwisho mimi nakumbuka nilikuwa kwa nyumba.
Na uko sawa.
Nilifika huko aje?
Si umekuja saa hii
Nani?
wewe?
Saa ngapi?
Sai, umefika sai.
Si umekuja saa hii? Umekuja ukiwa na hizi vitu.
Nani? Mimi. Uchafu yote. Ai.
Unajua huyu? Ulimuona mwisho wapi?
Nilimwacha huko kwa nyumba. Sasa sijui.
Ukumbuki?
Hata sijui ni anafanya nini hapa, ni nani?
Huyu ndio daktari. Unajua situation umekuwa umechanganyikiwa wewe.
Nani? Siku ngapi? Lini?
Ati siku ngapi?
Almost a week.
Ah!
Wow.
So umekuwa hujui mahali umetoka wapi saa hii? Na si unaona hizi nguo si zile zenye alikuwa anabadilisha nguo anatoka.
Mimi?
Anajua ama mlikuwa mnafanyaje?
Anaenda tu anaokota tu manguo huko nje.
Anavaa. Hizi nguo ni zako?
Hapana.
Wewe umetoa wapi nguo zenyewe?
Mi sijui.
Sis, uko poa?
Tunafanya nini hapa? Hapa ni wapi?
Wewe unafanya nini hapa?
Mi nilikuwa kwa nyumba.
You brought
Sasa
Sielewi.
yourself here.
acha nikuelezee. Daktari alikupatia adhabu. Ndio maana ukumbuki kitu ili happen. Ile siku tulikuwa na wewe mkivurugana na daktari, ulipatiwa adhabu, kichwa ikapoteza network. Ndio umerudi saa hii umekuja hapa tukiwa tumepatana. Huyu alituita. Na unaona alikuacha. Akaleta bwana yake atolewe hiyo kujikuna. Bwana yake alikuwa pia amepewa adhabu. So amekuja na bwana yake, wewe hajui mahali alikuacha. Na unasema mmekuwa mkikaa naye. Unajua kuna mambo mingi ametuambia kukuhusu yenye nataka pia uclarify. Kwa sababu unajua mambo ya daktari utapotea tena wiki nyingine bila kujielewa.
Gani hiyo? Mambo gani? Na mbona mngeniuliza nikiwa
Kwanza kuna mambo nataka utuelezee. Ulikuwa unaishi kwa huyu na kina Mark. After Mmeshikwa, after mmeshikwa mlifunguliwa mkaenda wapi? Tuambie tu kweli sababu daktari ako hapa.
Mi nilienda kwangu.
Hapana, mrudi kwa nyumba yake na hawa. Na una ama tena ama tena bado unataka urudi?
Nikaenda kwake afterwards.
We found you there.
Hmm?
Tulimpata huko, si ndio?
Si tulikupata huko kwa nyumba.
Si nilikuwa niliwaambia nilienda kutafuta Nila. That was the last thing nakumbuka.
Ulienda kutafuta. But huyu alituambia ulikuwa unaishi huko.
Ati ulienda kunitafuta.
Sikuwa naishi huko.
I don't live there. So mbona uende kunitafuta huko na uliniacha kwa BNB? Mbona uende kunitafuta huko basi juu uliniacha kwa BNB? How do I live there? From the BNB to my house.
Sijui, you guys niliwacha mkisolve issues.
How? No, kwanza tukisolve issues, nyi wote mlienda police station.
Police station waliendanga kitambo ni walikuwa oh.
Walienda wote, hakuna issues zenye tulisolve. Yeye anasema ati venye tulienda police station ati tulisolve issues. Hatukusolve issues. We left them there. Tuliwacha huko.
Okay.
So mlitoka huko wote mkaenda pamoja kwa nyumba, kwa hiyo nyumba yenye ni ya Nila saa hii, na mkakaa huko na tukawapata huko ile siku na daktari.
Mi kwangu mlinipata, but siwezi sema ati nilikuwa nakaa huko.
Ni usiku hadi ukaniruka.
Niko na kwangu na niko na watoto.
So ulikuwa unafanya nini huko? Ulikuwa unafanya nini huko?
Unataka kurudi kwa hii situation umekuwa ama hujui situation? Unaona hizi vitu zenye ziko hapa zote ulikuwa umefunga kwa nywele.
Mimi hata sielewi ni situation gani mnaongelelea.
Hizi vitu hizi ulikuwa umefunga kwa nywele hizi.
Hata nashangaa mbona mi ni mchafu.
Hizi. Hizi vitu ulikuwa umezifunga kwa hii nywele yako.
Hata nashangaa mbona mi ni mchafu.
Eh bwana, venye nywele yako iko so disorganized.
Unaona venye nywele yako?
Sielewi mbona mi ni mchafu.
Sasa hiyo ndio mambo najaribu kukuelezea kwa sababu ya kuficha.
Niambie daktari akurudishe mahali penye ulikuwa ama uko ready ku own for your mistake.
Wapi hapo?
Unaona unakumbuka tu tulikuwa kwa nyumba. Unajua siku ngapi zimepita tangu hiyo siku?
Sijui.
Haujui?
Useme ukweli. Mimi nataka mko nyinyi wawili namna hiyo. Mseme ukweli. Msiposema ukweli nitawarudishia adhabu tena.
Juu situation umekuwa ni mbaya, hata ukumbuki watoto wako wako wapi, watoto wako wako wapi?
Watoto wangu si wako kwangu kwa nyumba.
Wako kwa nyumba.
Eh.
Lakini unasema tu wako kwa nyumba juu una expect. Unajua hujakuwa huko for some time.
Ai.
Hujaonana nao for almost a week. Uliza huyu.
Eh, amekuwa kwa Mark.
Wiki.
Si umekuwa kwa Mark?
Lini? Mi kwa Mark nilikuwa that day yenye mliniacha huko, tulikuwa tunaenda kutafuta huyu msichana.
And from there where have you been? Umekuwa tu huko ukizu.
Sasa ni vizuri uelezee ukweli. Useme ukweli, kuna vitu tulipata huko kwa nyumba, kwa compound pale nje. Kuna kitu tulipata imefungwa na kanywele imefungwa hivi na kitambaa ya red. Hiyo ndio tunataka kujua. Daktari sitaki aanze kutuelezea. Mimi nataka wewe mwenyewe uconfess ndio ukue huru. Nini mlieka hapo?
Vitu gani?
Hizo vitu zenye mlikuwa mmefunga funga hapo ya uganga uganga mlikuwa mmeficha kwa fence. Huyu alisema ni wewe ulieka.
Eh, mi sijui hiyo habari ni gani.
Huyu anasema wewe ndio ulieka.
Ah, sijui.
Wewe ndo uliweka.
Mimi nataka mseme
Nani ndiye alieka hizo vitu?
Huyu ndo aliweka.
Because daktari alizipata na akasema ni wewe. Ni wewe.
Mimi nataka mseme ukweli. Msiposema ukweli mtapata adhabu mara tena.
So hizo vitu wanasema ni wewe ulieka. Unajua ukubaliana nazo?
Hapana, sikuweka.
Ni mseme haraka haraka ama
Nani alieka?
Ni Mark na bibi yake.
Wewe achana na bwanangu hapo.
aya.
Ni Mark na bibi yake.
Nani alieka hizo vitu hapo?
Tuliweka sisi wote.
Uliweka wewe na huyu.
Eh, mimi, Mark na bibi yake.
Mlieka nyote.
Hapana, huyu ndo aliweka.
Pana bwanako na niye mastermind.
Hapana, ni wewe.
Niliweka aje? Bwanako ni alinionyesha hiyo shimo.
Achana na bwanangu, hakuna mahali bwanangu wako.
Nitajua mimi siendangi kwa waganga.
Wewe ndo uliweka na wewe ndo ulitupeleka huko.
Siendangi kwa waganga. Bwanako ndo alinionyesha.
Sema ukweli, shida yako ni gani?
Mimi ni yakwambia ukweli.
Kitu kidogo tu wewe sema tu ukweli.
Eh, ni sisi wote watatu na Mark ndo alikuwa mastermind wa hiyo story.
So mlikuwa mnaweka na nia gani?
Na utaachana na bwanangu wewe.
Eh?
Bwanangu amefanya nini kwa kila kitu?
Mimi nimekwambia wewe na wewe ni nini?
Bwanangu anafanya nini kwa bwanangu? Huwezi sema ukweli.
Wewe utanipiga niache.
Huwezi sema ukweli, kazi yako ni kunini?
Wewe ni
Gani?
Achana na nini?
nini?
Na wewe utaachana na bwanangu.
Bibi yake.
Shida yako ni nini?
Wewe bwanako ni yeye alinipeleka kwa waganga.
Huwezi sema ukweli.
Ah,
Ni
Huwezi sema ukweli,
msipigane.
tulienda naye kwa waganga.
kazi yako ni kunini hapa. Huwezi sema ukweli, bwanangu amefanya
Ni nini wewe?
Tina.
nini?
Ni nini wewe?
So mlienda.
Tina.
Wewe na wewe ni nini?
Oh my God.
So mlienda wote.
Okay, this is so unbelievable.
Tulienda sisi wote watatu.
Na nia gani?
So uko nao watu.
Eh?
Na nia gani?
So uko nao watu.
Nilipata pesa ya haraka.
So you're on their side.
Hmm?
Nilipata pesa ya haraka.
You're on their side.
Nani alikuwa anakupea pesa?
You're on their side.
Hmm? Nilikuwa napewa na Mark pesa ya haraka.
Uone.
Nilikuwa na emergency.
So you're on their side.
So huyo alikuwa anakupea pesa.
Uko kwa side yao.
Sister yangu alikataa kunisaidia na nilikuwa na emergency. Kwa hivyo nilipewa pesa.
But nimekuwa nikikutumia pesa. Nimekuwa nikikutumia pesa frequently.
But that was emergency.
But you didn't tell me.
Ulikataa kunitumia pesa.
Ndo mkaenda kwa mganga.
You didn't tell me. I have been sending you money.
Eh, tukaenda mimi, bibi yake na Mark.
Hmm?
Na ni Mark alinionyesha.
So mlikuwa mnakinga hiyo nyumba isichukuliwe na nani? Juu ndio alisema hiyo nyumba mlikuwa mnaweka isichukuliwe.
Tulienda na Mark, mimi sikuwa najua nia yao, lakini tulienda nao, mimi niliwapeleka tu.
Wewe ndio uliwapeleka. So wewe ndio
Ulitupeleka na wewe ndo alituonyesha hata mahali kunaendwa.
Niliwapeleka, niliwaonyesha nini?
So you're the witch.
So you're the witch.
Mi si witch.
You are the witch.
I'm not witch.
You are the witch.
Mi si witch.
So ndo uliwapeleka.
Pesa ilikuwa ya muhimu.
Oh,
Unge unanipea pesa.
Go choose money.
Ilikuwa important.
Unaona huku mahali pesa iko.
Ilikuwa important.
Wenda kwa pesa.
Ilikuwa important.
Go for money. Go for money.
Mbona ungenipea hiyo
So daktari wameanza kusema ukweli.
Daktari, wacha nikwambie kitu. Unaona huyu? Huyu ni dadangu. Kufa kupona. She's my older sister. She's our firstborn. Ona vitu ananifanyia.
Lakini sasa
I can never forgive her.
So kumbe wewe ndio nani aliwa direct huko?
Huyu ndo alitupeleka.
Huyu.
Lakini mimi nilionyeshwa na Mark before.
So mkaenda huko mkachukua ndio mkaenda mkapewa hizo mavitu mweke hapo kwa mlango. Kwa compound.
Eh.
Yeye alikuwa anaenda kufanya nini? Alikuwa anajua nyumba ni ya sister yake.
But huyu aliweka si huyu.
Either way nani alipelekana?
Ama aliweka pamoja.
Mimi nilikuwa nataka pesa ya
Mliweka
Tulikuwa sisi
haraka.
pamoja.
wote, tulikuwa sisi wote.
Mliweka pamoja.
Pesa ya haraka ilipatikana, ungefanya nini?
Walikuwa wanakupea pesa. Daktari unasemaje?
Eh, nilikuwa na emergency.
So you are a traitor.
Sasa ndio ukweli inabainika sasa hivi.
You are a traitor.
Kwa hivyo sasa tunaanza
You
Jamani, nilikuwa nataka
kujua ukweli.
betrayed me.
pesa ya haraka.
You betrayed me.
Nilikuwa nataka pesa ya haraka.
Wameanza kuongea ukweli sasa.
Wameanza kuongea ukweli.
Wameanza kuongea ukweli.
So we nani ndiye aliweka hizo vitu? Ni wewe?
Hapana.
Ni huyu? Hapo bado mseme ukweli.
Ni yeye.
Tulikuwa sisi wote.
Mimi sikuwa.
Mtasema ukweli,
So
Wanajua,
mtasema ukweli.
ulini
daktari wanajua ni
Wanajua.
Mimi sikuwa wakieka.
Waseme ukweli, wasiposema ukweli watapata adhabu.
lakini mlienda.
Tulienda na wao kwa mganga.
Alitupeleka aje?
Niliwasaidia kuenda.
Uliwasaidia tu kuenda.
Mm.
So ulikuwa unajua unaenda kukinga mahali ya sister yako.
Mm.
Isichukuliwe na yeye, na sister yako mwenyewe.
Eh. Mm.
Si yeye ndo alikuwa anajua mali ni ya
Mbona umfanyie hivyo?
Juu pesa ilikuwa inakuja ya haraka, nilikuwa na emergency ya pesa. Nikampigia akaniambia hana pesa.
So mimi sikuwa nakutumia pesa.
Ikabidi niulize Mark.
So ulikuwa
Mark akaniambia nimsaidie. Tukaongea na Mark akaniambia atanitumia pesa.
So alikutumia hii pesa ilikuwa ya nini hapo sasa? Na wewe sio ama wewe ndio mganga.
Nilikuwa na emergency. Nilikuwa na emergency. Mark akaniambia nikimwonyesha mganga, juu tulikuwa tu kuna wakati nilikuwa na shida, Mark akanionyesha. Ni tukaenda na yeye, lakini wakati hii Mark akaniuliza kama najua mganga mzuri kuliko ule mwingine. Nikamwambia nimekuwa nikijua waganga, nikampeleka. Akaniambia atanipea pesa kidogo.
So alikuwa anaenda ya kuweka nini?
Basi unaona amekubali. Yeye ndo alitupeleka.
Ilikuwa wewe ulikuwa unawapeleka tu.
Mimi nilikuwa nawapeleka tu, sikutaka kujua.
Hawakuambia ni ya nini? So yeye aliwapeleka tu akawaacha ama mlienda wote hadi ndani ndani?
Tulikuanga na yeye, hakuna mali anaachwa, anaachwa wapi? Si alikuwa anajua mali ni ya dadake.
Niliwaacha, mliniacha.
Ulitufuata tukienda wapi?
Mlikuwa mmediscuss mnaenda kufanya nini? Ama wewe na Mark ndio mlikuwa mnajua?
Yeye alikuwa anajua, yeye si ndo alikuwa anataka pesa. Yeye ndo alikuwa anajua kitu yenye inaenda kuhappen. Mimi nilienda juu
So wewe ndio ulikuwa unajua kitu unaenda kwa
Hatukuwa
bibi wa boma.
juu utawaconvenientia mtu aje sema huyu ndio mtu atawasaidia na hujui kama kazi yake ni gani.
tumediscuss. Mimi sasa waliniambia wanataka mganga. Mimi niliwapeleka kwa mganga. Eh.
Na venye umekuwa wazimu, mbona ukwenda huko utolewe hizi vitu?
Sasa mimi hiyo mambo ya kuwa wazimu nyinyi ndo mnaniambia, mimi sikuwa najua.
Kwa mganga wako.
Huko unajua.
Mm.
So daktari, wanasema ukweli ama bado wanadanganya?
Sasa bado hawajasema ukweli, sababu unaona wanarushiana maneno, lakini wanajua ukweli mahali iko, na juu ya hiyo mi nitawapatia adhabu mara tena, nitawapatia adhabu.
Utawapea adhabu mara tena. Hawasemi ukweli.
Hawasemi ukweli, wanarushiana tu maneno.
Na tena this time usisahau huyu.
Wote wawe watapata adhabu mpaka waseme ukweli.
Unajua wewe umejua adhabu ya daktari. Si ni kweli? Pia huyu amepitia adhabu ya daktari. Si ni kweli?
Na adhabu gani?
Oh, juu unasema atapewa maybe adhabu ingine yenye atakuwa normal ndio maybe utajua.
Yenye atakuwa familia nayo.
Ndio atakuwa familia na juu hii yenye anapoteza network haelewi basi. So daktari amesema atawapea adhabu ingine msiposema ukweli. Ni hivyo unakubaliana?
Mimi nishasema ukweli wangu na mmesikia amekubali.
Hmm?
Si mmesikia yeye mwenyewe amekubali, yeye ndo tulienda na yeye.
Yeye ndo mlienda na yeye. Nani akaweka na nia gani?
Yeye ndo alitupeleka.
Hapo ndio mjetuambia wazi. Umesema tu ni kukinga boma but unajua vizuri hivi vitu zilikuwa halali, zilikuwa za mwenyewe.
Na mimi hakuna kitu kingine nilikuwa najua.
So mlienda tu kuweka tu hizo vitu. Mliweka kitambo time mlikuwa mnajenga ama recently?
After imejengwa.
After imejengwa ndio mkaenda kuweka.
Ilimaliza kujengwa lini? If I may know, kindly.
Si bado inaendelea tu.
No, like unasema ati venye ilimalizwa kujenga ndo mlileta hizo vitu. When was that?
Ilikuwa tu bado kama hujakuja.
Like how long? Like how long before nikuje?
Imekuanga tu kwa boma.
Imekwanga tu tangu. So daktari, hapo ndo tumefikia.
Okay.
Wanasema hivyo.
Sasa juu amekataa kusema ukweli, ni wote nawapatia adhabu sasa hivi.
Na sijui kama wataongea ukweli mara ya mwisho, tuwapatie nafasi ya mara ya mwisho. Kama wasemi ukweli, niwapatie adhabu sasa hivi.
Unapatiwa chance na daktari.
Nimesema ukweli yote ndio najua.
Na aliweka hiyo vitu hapo?
Bibi yake.
Huyu. Wewe umesema ni huyu.
Tuliweka sisi wote, huyu ndo alitupeleka.
Mja aliwapeleka. Daktari anasema hajakubaliana na hiyo.
Wewe ndio ulipelekana. Wewe ndio ulipelekana.
Kupelekana na yeye nilipelekana.
They are saying wewe ndio uliwapeleka hapo, you took them there.
So wewe umerushia huyu maneno, wewe umerushia huyu maneno. Ni kweli?
Sijamrushia maneno.
So ni vizuri hata mi nikingojea mambo iende venye daktari atasema, kwa sababu wewe umerushia huyu amekurushia, na ni vizuri sana ukipatikana na
Unasikia kujikuna?
Mbona hajikuna?
Mbona watu wanajikuna?
bado mna
Oh my God.
Hiyo ni adhabu, ni adhabu wanapata.
Umewapatia adhabu.
Nimewapatia adhabu. Juu hawaongei ukweli.
Amsemi ukweli.
Ah, tushasema ukweli.
No, but okay, don't punish my sister again.
Mpaka waseme ukweli.